Mi natokea Kasaka pale.
Ah, Kasaka.
Nipo Kasaka.
Ah, okay.
Ndio.
Kasaka ndo mahomeboy eh?
Ndo nyumbani pale.
Ndo tumezaliwa pale pale kabisa yani.
Ndipo nilipozaliwa Kasaka.
Okay. Sawa bana, watu wanataka tukufahamu zaidi eh? So unajua ni kwa mara ya kwanza unafika humo ndani eh? Tunatamani kumjua Sago Prado ni nani.
Hapana, so sio kwa mara ya kwanza nafika huko.
Sio kwa mara ya kwanza.
Ni mara ya pili.
Ah, na unafanya interview ndani hapa.
E, ndio 2023 nadhani.
Okay. Ah, muda mrefu.
Sisi ndio tukifanya interview.
E,
Jamani mnakuja wengi.
Hawa ni hawa hawa vijana kweli eh?
2023.
Mm.
Eh? Hawa walikuta vijana wengine.
Mm-mm. Hapana, sisi ni mafonda. Sisi wenyewe ndo tulikuwepo.
Ah, ili
Ndio, ulikuwepo ulikuwepo wewe na Shanko.
Okay. Mm.
Shanko.
Mm. Okay.
na mimi mwenyewe namkumbuka Shanko hivi. Shanko kama alikuwepo.
Okay, karibu basi kwa mara ya pili. Kwa nini kimya, kimya kirefu sana?
2023 mpaka leo, miaka mitatu mzee.
Mm.
Sago Prado uko
Ndo unaingia studio.
Ndio.
zii.
Nipo kimya.
Kwa nini?
Kuna mambo tu yaliingiliana hapa kati kwenye mziki nika stop kidogo.
Tangu 2023 mpaka sasa hivi.
Yes.
Ah, atakuwa mazito sana.
Ndio.
Ni mazito sana.
Kama sio private, unaweza ukashare na sisi.
Kama sio private unaweza ukayaacha, lakini kama
Kama ni private anaweza akayaacha.
unaweza akayaacha ukatuambia.
Ila kama sio private unaweza ukashare na sisi.
Sio private sana.
Ilikuwa ni issue gani hizo?
Ilikuwa ni issue gani?
Yalikuwa ni mazito sana, hususan katika masuala ya, si unajua vijana katika prosesi za kutaka kuwa na chungu.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kuna mazito alinikuta sana, makubwa sana blaza. Yaani mazito.
Okay.
Hayo mazito anatushtua afu hatuyajui.
Ulisalitiwa nini?
Ilikuwaje kwaje yani?
Ulimpa mimba ukakamatwa au eh?
Hapana.
Yaani una Msikilizaji yuko kiki kiki yani.
Yaani
Mm.
changamoto ilikuwa kwamba mimi nilichumbia binti.
Mm.
Sawa.
Mm.
Baada ya kuchumbia binti, kwa sababu wazazi walikuwa wanaforce sana, oa oa, umri umefikia.
Okay.
Lakini mimi pia nilikuwa na mtu wangu ambaye ameenda chuo kusoma. Sawa,
Ambaye ndio ulikuwa unampenda sasa unatamani
Ah.
nampenda sana sana, ila
kumuoa.
Unaona kidogo hapo tunaanza kupata jambo eh.
Mhm. Mm.
mama akawa anasema kwamba umri wako ushafikia, oa oa, lakini mimi namwambia subiri.
Mm.
Sasa mzee akaniambia muda umefikia. Sasa nilivyoona hivyo nikaona subiri tu nichukue huyu nimlete nyumbani.
Mm. Huyo ina maana huyo ni wale ambao wazazi, yule ambaye wazazi walikuwa wanamtaka au?
Walikuchagulia.
Waliniambia tu chukua unayempenda uoe, muda ndo huu.
Sasa unayempenda si yuko chuo?
Si ndio yule yuko chuo?
Wanasema mpaka amalize ni muda mrefu, miaka 4 mbele huko, sijui nini, mara atoke
Ah.
Ah, na sisi tunataka mkwe.
hivi hivi.
Mm.
Haiwezekani.
Kwa ili ni lazima nichukue tu mtu yote nimpeleke nyumbani.
Yeyote.
Sasa
Kasaka ya juu pale.
nilimtoa mazingira fulani hivi kuyataja sio vizuri zaidi.
Ah, okay, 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 okay.
Mm.
So nikamfikisha nyumbani pale, taratibu zote zikapelekwa, wakapeleka chumba, wakapeleka mahali.
Mm. Mm.
Lakini issue ikaja kuwa yule niliyomtarajia akasema nipo tayari kuacha chuo, kuacha mambo yote,
Mm.
Isi movie.
Mm.
nije kuishi na wewe, unioe.
Unioe. Okay.
Sawa.
Au wakati huo tayari ushachumbia huko.
Ushachumbia eh?
Na mahali zimeshaenda, na mpaka dakika hii tunavyoongea wazee walikuwa washapeleka mahali kila kitu.
Mhm.
Umeona? So
Kwa yule wa chuo akapata taarifa.
wachuo akapata taarifa na akaja mpaka nyumbani pale, akasema sirudi chuo, nitaishi na wewe na
Eh?
Mm.
sifanyi kitu chochote. Kwa hiyo nikaona hapa ishakuwa shida.
Du. Na huyu pia ndo anajua ndo wazazi wanajua ndo unamchukua mtoto wao.
Kwa hiyo nikaona hapa changamoto, wazazi hapa itabidi wanisamehe kwa sababu hata mimi nampenda yule sana.
Kwa hiyo ukasovu vipi? Au utamchukua yule unayempenda? Um,
Nishapoteza gharama nini ndio za mahali hizo.
Huyo wa chuo sasa eh?
Huyu wa chuo akasema atanisamehe. Na wazazi wa huyu binti wa chuo hawanitaki. Yani
mm.
Unaona balaa hilo?
hawanitaki kabisa. Yani hawanitaki, yani hawataki.
Ah, kutaki kwa sababu ni msanii au kwa sababu ni mm.
Hapana. Kuna changamoto tu private za kifamilia, walikuwa hawapatani vizuri, ikawa hivyo.
Okay, zilitokea ndo. Mm, sawa.
Kwa nikaona kwa sababu huyu amechukua maamuzi ya kuona mimi ya kuacha hadi chuo kwa ajili yangu, kwa nini mimi nisichukue maamuzi ya kuacha hii mahali na prosesi
Mm. Mm.
Ah, mzee.
zote?
Ambazo tayari uko ushatoa.
Hivi mzee atakuelewa kweli eh?
Nishatoa kila kitu.
Mm.
Mzee wangu nimuelewa kidogo, alinielewa, lakini bado kuna utofauti mpaka sasa anauonesha.
Ah, kwa hiyo baadaye finally mlioana.
Finally mpaka dakika hii naishi na yule binti.
Mmefunga ndoa.
Hapana, hatujafunga ndoa kwa sababu palikuwa kuna migogoro pia ya kifamilia, lakini kidogo nashukuru alhamdulillah familia imeshaanza kuelewa na tuko katika process za kufunga ndoa.
Mm. Mm.
Ipo hivyo.
Okay, unajua mimi kuna kitu sielewi. Kwani mtu ukiolewa ndo chuo unaacha jamani? Kwa nini hakuendelea?
Hapana, ni swali nzuri hilo kwa sababu tulikaa chini tukajadili, tukaona hauwezi ukakansel elimu, sawa?
Mm. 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 Ndio, of course, yeah.
Akaniambia bado kuna nafasi pia.
Mm.
Umeona?
Ya kuendelea.
Tunaweza tukawa wote, lakini kama tukiweka mipango vizuri naweza nikarudi chuo.
Mm.
Kwa hiyo nipo katika process, tukishafunga ndoa anaweza karudi chuo.
Mm. Kwa hiyo kwa mwaka huu amepostpone kabisa, yani haendelee.
Aendelee.
Anasomea nini?
Hiyo hapana,
Hajamuuliza mama mtu.
Mm.
nafahamu lakini hiyo ipo.
Taaluma mbona sio private jamani?
Hapana,
Taaluma basi ina shida.
Mm.
labda anaweza akawa hajapenda kwa sababu sio mtu wa kuweka mambo yake.
Anaweza sikia vizuri.
Mimi natamani turudi kule kule wa kwanza yule.
Anyway. Oh, okay.
Kwamba ilikuwaje kwaje sasa baada ya kusikia mwamba umesitisha yani eh?
Mm.
Umesitisha sasa kila kitu kwake, na kule tushapeleka barua, mahari, kila kitu. Alafu tumesitisha kule, tumemchukua yule ambaye tulikuwa tuna ndoto naye. Nataka kujua ile ilivyokuwa kule kwa yule binti.
Kwanza nilikutana naye nikampa maelezo yote, na kwa maelezo yake alinishukuru. Pili, ikaonekana na yeye palikuwa kuna changamoto
Alikuwa sitaki nataka.
hivyo.
Na yeye alikuwa na mtu wake huenda alikuwa anampenda.
Yule binti sikumtokea mimi, nilipitia process za wazee wanitafutie.
Mm.
Kuna baadhi ya wazee wenye heshima, kwa taarifa zilienda mpaka kwao, binti akajikuta anakubali, kumbe palikuwa kuna mtu yupo naye tayari.
Mm. Mm.
Kwao alifanywa kama kulazimishwa.
Kulazimishwa hiyo.
Sawa.
Kwao nikamuelezea yule binti, alinielewa vizuri sana na mpaka sasa hivi tuko naye vizuri. Alinielewa kabisa.
Okay, hiyo ni nzuri. Mimi bwana Shanko, hamna sehemu ambayo nadhani wazee wetu mtatusamee.
Alinielewa.
Hamna sehemu ambayo mimi nadhani sio nzuri kama ile kumfosi mtoto kwamba oa au olewa. Muda umefika bwana, huu mwezi tusikuone hapa. Huo umeshaolewa au huo umeshaoa.
Yeah, ila hiyo nayo hiyo.
Hiyo sio nzuri kwa sababu gani? Tunajua wanaotengeneza ndoa ni wale wawili, mwanamke na mwanaume.
Yeah. Na ndio makubaliano yako pale.
Yako pale. So ukimchukua mtu yeyote, ili mradi umemchukua yeyote, amani sidhani kama kwenye ndoa inaweza ikadumu, na hakuna jela mbaya sana ambayo inatesa kama hiyo.
Yeah.
Yaani ya kuwa na mtu ambaye sio sahihi.
Sio yule ambaye ulikuwa unamtaka.
Ni vizuri kuwa ushauri.
Yeah.
Sawa, bwana mtoto wetu vipi, umri umefika, mbona hatusikii hata hivi, lakini kusema inabidi uoe, inabidi uoe, chukua yeyote na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nadhani kuna namna
Inabidi pia wazazi tu tunasikiliza na sababu za muhusika zaidi.
of course, yeah. Mimi huyu hapa ana bahati kwa sababu baadaye alikuja kukutana na mtu anayempenda. Wengine ndio inakuwa imetoka hiyo. Basi ndani ya nyumba kila wakati ukifanya kidogo, mimi mwenyewe nilazimishe kwanza kuwa na wewe. Kwani nini? Unaelewa? Kwa amani inakuwa haipo, lakini ingekuwa ni ngumu sana.
Na hiyo mwamba angeisuka baadaye. Hiyo Sago Prado ndio ingekuwa ya kupigia hiyo.
So mimi nafikiria kwamba kuanzia 2023, 2024,
Ndio.
25 mpaka kombe la dunia.
2025 mpaka kombe la dunia hili hapa 2026. Wewe ni msanii, miaka yote mitatu hiyo ulikuwa unadili tu na hicho hicho kitu.
Yes. Hapana. Kuna baadhi ya kazi niliziachia lakini sikuwepo Kigoma.
Mm.
Nilikuwa nje ya mkoa.
Uliziachia huko huko nje ya mkoa.
Ndio niliziachia kwenye channel yangu kule, so nilivyorudi ndo mambo yakawa hivyo.
Mm. Kuzipromote ndo ukawa hivyo, ukawa uzipromote. Kwa ulirekodi ukawa nazo tu kwenye simu yako.
Nilikuwa nazo tu, lakini moja ndo niliposti hivi juzi inahusiana na hii story ambayo tumetoa hapa.
Hebu ngoja tusikilize tusikilize kwanza, labda imebeba nini humo.
Oh, ushaitengenezea nani? Ushaitengeneza ngoma kumbe. Na ndio wasanii wanapata idea huko huko.
Tusikilize kama
Nasikia juzi nani Harmonize anasema yeye idea zake zote anatoka kwa Kajala.
ni kwa Kajala. Yawezekana pia hata na Sago Prado kwa mwenza sasa hivi eh.
Mm. Okay.
Ngoma inaitwa Nihurumie.
Oh.
Ndio, yes.
Nihurumie.
Anaomba kuhurumiwa. Nani na yule wa kwanza wa pili?
Mimi najua basi. Tuisikilize track tunarudi. Bana Nihurumie. Mbona ngoma kama Inaonyesha kama ni mwanadada amekuacha fulani hivi. Pengine na watoto hivi kakuachia.
Ni sahihi. Kama
hii ikoje na wakati ameshaacha chuo kabisa kwa ajili yako mzee?
Hiyo ni tofauti na ile ambayo niliandaa kwa sababu ya story hiyo chuo. Hii ni tofauti kabisa na ile. Ile ipo lakini ipo YouTube, ni tofauti na hii.
Okay.
Ila hii
ilikuwa inamaanisha kwa nani sasa?
Hii hapa ni story kabisa ya kweli kabisa kwa sababu imemtokea ndugu yangu wa karibu sana. Ni story ipo kabisa, amemtelekeza na watoto. Kwa nikajaribu kuchukua idea kama ile pale na kuweka katika muziki wangu ili ulete elimu katika jamii. Yes.
Okay. Bani kuna mshikaji hapa anasema nakukubali sana Sago Prado.
Yes.
Yeah, lakini pia kuna mwamba anasema habari za po studio, tuko fresh kabisa, au sio? Na anasema nakukubali sana Sago Prado. Mungu aendelee kukusaidia. Anaitwa Mr. Jackson.
Asante sana.
Kutoka kule Katoro Town.
Asante.
Lakini pia kuna Master Mwamba kagusa sana hapo, au sio bana?
Nampata.
Okay.
Mbona hujawakilisha kwenye Choma? Choma unaweza kuimba?
Choma mimi ni producer wao tu.
Wewe pia ni producer?
Mimi ndo producer wao wa Kigoma, wananifahamu. Kama Sago ndio.
Okay. Producer wa Choma Mkuki. Okay. Sawa, kuna mshikaji hapa anasema pia anakukubali sana Sago Prado. Huyu mwingine anasema anamsikiliza hapo Sago Prado, yuko Radio Joy FM. Anasema salamu kwetu hapa Radio Joy FM. Anaitwa Chilo Brand.
Yeah.
Kutoka Kamara TZ.
Mwamba.
Kipemba MC yeye anasema tuko pamoja, anamkubali sana Sago Prado.
Asante sana.
Asante sana Sago, umemgusa na umemkumbusha mbali sana yani. Amevyosikiliza hiyo ngoma kuna jambo amekumbuka hivi. Okay, sawa. Okay, sawa. J Zupa TZ anakukubali sana.
Asante.
Washikaji wengi wanakufahamu mzee. Unaitwa Dei Kai Nice kutoka Ng'ambo, Sago nyama mwingi sana. Sawa, washikaji wamekuja wengi sana hapa. Au sio bana? Wanasema pia wanakukubali sana sana sana.
Asante sana.
Wewe unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina hilo hilo Sago Prado.
Sago Prado.
Mitandao yote.
Una ndoto ya kumiliki Prado eh?
Hayo malengo ndio tunayo, lakini bado muda.
Yeah.
Mpaka ukifikia muda Prado zitakuwa na wakati.
Muda hujafikia. Hapana, hiyo kampuni haijawahi kufeli.
Zitakuwa kuja nyingine yani.
Hapo sawa.
Okay. Sawa, unapatikana hivyo kwenye Facebook, Instagram, YouTube, Kama Sago Prado.
yes. Kama Sago Prado na TikTok pia nipo.
Sago Prado.
Ndio.
Okay. Sawa, namba ya simu ngapi ngapi mzee?
Namba ya simu mimi napatikana kwa namba 06 19
06 19 02
02 57
57 98.
98. Nyingine pia ni 0 06 19 02
Irudie kwanza hiyo hiyo 0 06 19 02 57 98.
57 98. Nyingine 0685
0685 53 81 0 04.
53 81 04. Ndio.
Okay. Sawa, una neno lolote la kumwambia msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi?
Yes, ninalo.
Yeah, karibu.
Kwanza nilikuwa naomba support. Support kubwa sana hasa kwa watoto wa Kigoma, inabidi tusapotiane na sisi tufike mbali zaidi. Haswa katika vipaji vyetu vya music. Yes.